Mradi wa chuma wa Liganga na Mchuchuma. Mradi huu kwa kweli umeimbwa muda mrefu sana, lakini pia umegusa kile ambacho kilisononesha mioyo ya Watanzania kwamba tuna chuma ambacho baada ya Australia Tanzania ndio inayofuata, lakini kwamba mwekezaji amekuja na mtaji, tunapata 20%, yeye anapata 80%. Kipi kilicho bora kati ya mtaji na rasilimali ambayo tunayo kama nchi? Sasa unasema imerekebishwa, mizani imegeuka, sisi ndo tumechukua 80, yeye akabaki na 20. Pili, management. Hawa wawekezaji wakija katika ubia huu, unakuta tuna Mtanzania mmoja ambaye naye wakati mwingine anaingia kwenye kikao baada ya kuwa ameshamaliza vikao vya msingi. Management system itakuwaje huu ubia wetu, hii kampuni iliyoanzishwa, Watanzania watashika nafasi zipi na watakuwa na uwezo gani wa kufanya uamuzi baada ya majadiliano haya mliyoyafanya katika kufikia mpango ulio bora wenye kunufaisha taifa zaidi kutokana na hiki chuma?
Sasa uniambie, niwe najibu moja moja au nikusanye?
Tuulize angalau maswali matatu ikiwezekana.
Ah, okay. Haya, haya.
Asante. Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa maelezo mazuri. Mimi swali langu liko kwenye miradi.
Sio anajitambulisha.
Timu imekuja na miradi hiyo ambayo umeitaja Mheshimiwa.
Oh, anajitambulisha.
Lakini katika miradi yote sijaona mradi unaohusisha masuala.
Mhariri, sorry nikukatishe, naomba ujitambulishe kwa faida ya Mheshimiwa Waziri.
Asante. Naitwa Salome Kitomari, ni mhariri wa habari katika gazeti la Nipashe na msimamizi wa kitengo cha digitali cha The Guardian Limited.
Kwamba nani? Kwamba title sana sasa sikujui. Lakini vizuri kujitambulisha, sio mbaya. Haya.
Mheshimiwa, mimi narudi kwenye miradi. Umetutajia miradi mizuri sana hapa ya kielelezo. Lakini sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa digitali. Na kama nimesoma vizuri dira, eneo la teknolojia ni eneo ambalo limepewa uzito sana.
Yeah.
Lakini sijaona mradi wowote wa kielelezo wa eneo la teknolojia. Eneo ambalo tunaamini ndipo Gen Z na Watanzania tuko wengi sana huko na ndiko tunakoelekea na ndio dunia ya kesho. Sasa ningetamani kusikia kama tunakuwa na mradi wa kielelezo ambao kama taifa tunauona ni muhimu. Na nakumbuka kwenye ile ziara ya Mheshimiwa Rais ile ya Korea tulikwenda kwa wale startups na tulijulishwa kwamba pia moja ya vitu ambavyo ni kipaumbele kwenye nchi yetu kwa wakati ule ni kuhakikisha hizi startups tunakuwa nazo nyingi nchini ambazo zimeleta maendeleo, na tuliona kule South Korea ambavyo wamepiga hatua sana. Asante.
Okay.
Swali la tatu. Yes.
Mheshimiwa, naitwa Steven Chua wa Hapo TV. Niko kwenye hii swala la chuma cha Liganga sababu ni kitu kimekaa, mimi napata akili na usikia huu mradi nafikiri miaka 30 na ushee hatuja move, lakini leo unatupa habari kwamba ni sasa hivi ni serikali ya China na Tanzania, hakuna sekta ya binafsi pale. Sasa Watanzania wajipange vipi kunufaika na huu mradi ambao unasema uko karibuni ku take off, wasije wakabaki kuwa watazamaji, yakawa makampuni na mashirika nje ndio yanayomiminika kuja kunufaika na hizi rasilimali?
Mheshimiwa Waziri, naomba uyajibu hayo, kama kuna mengine tutaendelea. Asante sana.
Nashukuru sana kwa maswali hayo muhimu. La kwanza nianze na la Balile la kuhusu la share ni kiasi gani, nafasi ya uongozi. Kwanza niseme, ndio nimesema tupo hatua za mwisho za majadiliano. Naomba mniruhusu nisije nikaanza kutoa content ya yale makubaliano, kwa sababu tutakapokamilisha yatakuwa wazi, lakini kuhakikisha kwamba moja ya eneo ambalo tumelifanyia kazi ni hilo la shares pamoja na management, kwa sababu pia sheria zetu zinaweka wazi kwenye hizi kampuni za ubia management iweje chini ya usimamizi wa TR. Kwa TR kwa niaba ya serikali atakuwa na very big stake kwenye hili, lakini naomba nisiende kwenye content kwa sababu nitakuwa na prejudice. Bado timu yetu na wenzetu wanazungumza, lakini kuhakikisha kwamba tupo hatua za mwisho.
Na tunakwenda vizuri sana kwenye mradi huu, na niwahakikishie Tanzania kwamba itakuwa ni moja ya miradi ambayo itashamirisha mpango wa maendeleo unaokuja katika miaka 5 ijayo. Salome, hii nimetaja tu miradi ambayo ya kiporo ambayo tunatoka nayo kwenye mpango uliopita ambao tunaingia nayo huku, kwa sababu kuna miradi ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hatua ya kwanza waliofanya ni kwamba miradi gani iliyokuwepo kule tuingie nayo huku, kwa wametuletea hiyo. Lakini sasa watapropose miradi mipya, lazima mambo ya teknolojia yataingia. Kwa mfano tayari wanayo maelekezo ya kurecommend technological parks, sio kuanzishwaji wa mitaa ya kiteknolojia. Yote hayo vijana wetu wa startups yataingia. Kwa hivyo hii ni miradi ambayo tumebeba kutoka kule, lakini miradi mipya wataipendekeza na muda mwafaka tutaitangaza. Steven, ni swali muhimu kwamba Watanzania watanufaika katika stage mbili kwenye miradi. Kwanza wakati wa ujenzi. Wakati wa ujenzi kwa mujibu wetu wa sheria ya local content. Kwa hivyo yapo mambo ambayo lazima wafanye Watanzania, kampuni ndio zitakazoruhusiwa kufanya ujenzi. Hii ni kama LNG. Kuna kama mradi wa LNG wa Lindi. Ule mradi ukiambiwa ni huu mradi wa Liganga ni takriban bilioni 3 dola. Kwa ni mradi mkubwa, unazungumzia trilioni 10 almost. Is a big project. Sasa huu mradi faida yake kubwa unaiona wakati wa ujenzi, hata kabla ya kuanza kuvuna. Kwa wakati wa ujenzi lazima kampuni zetu za Kitanzania kwa mujibu wa sheria ya local content zihusike na zishiriki kwenye ujenzi huo. Lakini la pili, wakati wa mradi wenyewe, ndio maana tumesema tunataka value addition itokee hapa. Kwa hiyo ukifanya hivyo inamaanisha kwamba pale already kutakuwa ni kiwanda. Viwanda vitajengwa pale ambavyo vitafanyika hapa Tanzania, na kwa hivyo watu watapata ajira, mambo ya kodi, ule mji utabadilika kabisa, ule mji wa ile eneo la Liganga kwa maana ya chuma na hata Mchuchuma mwenyewe kwa maana ya makaa ya mawe. Kwa hivyo tunatarajia Watanzania wahusike na lazima tuweze kuwawezesha katika maandalizi ambayo tumekubaliana. Mojawapo ni kwamba Watanzania wawezeshwe kushiriki kwenye miradi mikubwa hii, kwa sababu unaweza ukaweka sheria nzuri, lakini kama hawana uwezo mtakwama tu. Na wanawezeshwa nini? Wanawezeshwa kimtaji na kimaarifa na kistadi ili waweze kushiriki kamilifu. Kwa kama ni vifaa vinatakiwa wapate mikopo, wakanunue vifaa, kampuni za ujenzi ziweze kushiriki kwenye mradi. Lakini la tatu, pale kwenye mradi tumekubaliana, moja ya mchango wa serikali ni kujenga miundombinu, barabara, maji, maumeme. Kwa hiyo tunatarajia makampuni yetu ndio yahusike kwenye ujenzi wa mabarabara kama haya, maumeme, mamaji na vitu vingine vyote pale katika eneo la mradi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kwa maelekezo ya dira na maelekezo ya mkuu wa nchi na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ambayo tutaanza nayo inshallah tukipata ushindi, na dalili zinaonyesha kwamba tutapata ushindi. Unaona bwana,
Yaani umeshaona mawingu.
dalili, mimi ni mtafiti, sina dalili, mimi nipo kwenye field kule, mambo yanakwenda vizuri namna gani bwana? Kwa hiyo kwa maelekezo ya ilani ni muhimu kabisa Watanzania kuwashirikisha kwa kuwajengea uwezo katika maeneo mawili, kimtaji na kimaarifa. Kwa swala training and capitalization is key. Is key. Professor Kemzora anafahamu, ana kitabu chake alinitumia, The Importance of Capital. Bila capital hamtafanya chochote. Kwa lazima Watanzania tuweke mazingira ya wao kupata capital waweze kufanya biashara. That is number one. Namba mbili ni swala kwenda kujengeana swala la maarifa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Titus?
Jamani, bado tunataka maswali. Yes. Tutauliza maswali matatu ya mwisho ili tumruhusu mheshimiwa aende kwenye utafiti wa uchaguzi.
Nikavae kijani. Sasa nyinyi mna
Asante Mheshimiwa Waziri.
Naitwa Nasongelea Kilinga, ni mhariri wa habari wa Daily News.
Naitwa Nasongelea Kilinga, ni mhariri
Mimi swali langu ni dogo tu, nilikuwa na tafakari ili kufikia hiyo $1 trillion economy na kwa kuangalia sheria zetu za madini, hivi serikali haitafakari ku review tena hizi sheria za madini, kupandisha hiyo step Kutoka ile sheria ya 2017 kupandisha stake kutoka 16% ambayo itasaidia hizi negotiations nyingine zote kwamba sisi tunajipeg maybe tuko kwenye 50%, 50-50, ili tuweze kucapitalize kwenye hizi resources za nchi tuweze kufikia hilo lengo tulilojiwekea. Asante.
Asante Mheshimiwa. Naitwa Lilian Timbuka, mhariri wa habari na mkuu wa dawati la uchaguzi Mwananchi. Swali langu ni dogo tu, japokuwa umegusia hapa. Mimi na uangalia huu mradi wa Liganga Mchuchuma ni kama vile ni mradi mtambuka ambao unahusisha sekta nyingi.
Yes.
Sasa kubwa zaidi ambalo nataka nipate ufafanuzi mzuri zaidi ni kwenye upande wa miundombinu ya barabara. Na bahati nzuri ni declare Mheshimiwa, mimi ni mkazi wa kule, mwenyeji wa kule, na niko ndani ya huo mradi unaosema. Shida kubwa iliyoko ni barabara. Hata ukienda kule chini, wananchi kule huwa wanauliza mara nyingi, tunasikia chuma, makaa, lakini mbona barabara haipo? Hayo makaa yenu mnayabebea wapi? Mtaleta ndege kutoka angani zije zishuke moja kwa moja kwenye mradi? Kwa sababu barabara za kule hazikamiliki. Ni miaka na miaka watu wanaimba barabara, barabara, barabara. Sasa sijui tunaposema kwamba mradi unakwenda kuanza, utakwenda ku take off immediately, hali ya barabara ikoje? Na sijui mpango wa serikali ukoje kuweza kuzikamilisha zile barabara. Asante.
Swali la
Asante. Kwa majina naitwa Josephine, ni mwandishi wa gazeti la The Citizen. Swali langu lilikuwa ni kwenye hizi flagship projects, ushirikishwaji wa private sector ya ndani. Jana kwenye press conference ya TCCIA walisuggest kwamba kuwe kuna sheria mahususi ambayo itawa protect our private sector wa ndani waweze kushiriki kikamilifu kwenye hizi project. Sasa sijui Mheshimiwa Waziri kama hilo linawezekana.
Ndio.
Jamani, hili ni swali la mwisho.
Samahani, kuna moja ambalo nitauliza. Naongeza tu.
Okay, ngojeni kuletea basi.
Watu watatushangaa kwa kuona kwamba hatujaliuliza. Huu mradi wa gesi Lindi unaanza lini? Maana tulikuwa tunaambiwa kwamba oh, sijui nani anataka kuweka chake, mnakataa, mnafanya nini, tunarudi nyuma, tunakwenda, tunatoka. Unaanza lini exactly? Maana kila siku mnakuja mnasema hali imefikia pazuri, hali imefikia pazuri. Hapo pazuri ni wapi? Na mwisho, mradi kama wa Mchuchuma, kwa nini tusitumie regressive system? Kwamba tukiingia regressive, tukiingia contract na mwekezaji, hata kama akianza na hiyo 80, baada ya miaka 10 yeye anakuwa na 20, sisi tunakuwa na 80. Tulishawahi kuliwaza hilo au negotiating team yenyewe inafikiria tukishapata zile 16 free credit sharing ndio imekwisha?
Labda Mheshimiwa Waziri, kabla hujaanza kujibu, nadhani Mhariri Balile kwenye gesi ya Lindi alimaanisha LNG, sababu kule kuna sasa taifa kuna gesi nyingi. Kwa hiyo precise ungesema LNG. Karibu Mheshimiwa.
Asante, uko sahihi Bwana Titus. Kwanza nani ndugu yangu wa Daily News, ili swala la sheria za madini zitakuwa reviewed.
Reviewed.
Kwanza.
Kwanza, mwanasheria mkuu wa serikali ambacho anakifanya sasa hivi anapitia sheria zote kuzialign na dira. Kwa hiyo kama utakumbuka maelekezo mojawapo ya Mheshimiwa Rais siku ilikuwa ni kwamba ni kupitia sheria zote. Alimwagiza mwanasheria mkuu wa serikali specifically apitie sheria zote, ahakikishe kwamba zinaendana sawa sawa na dira. Tume ya Mipango walielekezwa kupitia sera zote, waratibu zoezi la upitiaji wa sera ili tunapoanza sera zote, sheria zote za nchi ziwe aligned na dira. Na tukaomba watu wenzetu pia wa private sector, they should do the same. Their policies, their missions, their vision statements must be aligned with the vision 2050. Kwa hiyo nadhani
Hilo ni obviously sheria za madini zitapitiwa. Lilian, miundombinu ya barabara. Kwa hiyo kwenye makubaliano moja ya jukumu la serikali ni kuweka miundombinu ya nini? Moja ya barabara. Ndio maana tutajenga barabara pale na wapelekee wananchi matumaini, kwa sababu kwenye ilani yetu ya CCM tumesema hivi mwaka huu, ukisoma ilani ile, ilani mwaka huu haiorodheshi miradi kama zamani. Mwaka huu inaeleza vigezo vya kujenga barabara inakwenda wapi. Barabara zitajengwa kwenda kwenye maeneo ambayo yanachochea uchumi na ustawi wa wananchi, kwa maana ya huduma za jamii. Kwa hiyo automatically eneo kama Liganga na Mchuchuma lazima tujenge barabara pale, na bahati nzuri kwenye mkataba itakuwa sehemu ya makubaliano na itakuwa ni jukumu la serikali. Lakini on top of that, ile reli ambayo nimeitaja ya kusini inakwenda mpaka Liganga pale, ili tuchukue pale bidhaa ziende straight wapi? Bandarini, tena bandari ya Mtwara. Kwa hiyo hili limekaa vizuri sana, limekaa hivyo kwa maana ya miundombinu haitakuwa tu barabara, lakini pia reli itakwenda pale ili bidhaa ziweze kusafirishwa. Josephine, kuhusu ushirikaji wa private sector, je, kutakuwa na sheria mahususi? Inawezekana, ndio, why not? Na ndio maana kwenye mpango huu tunaoandaa FIDP, sekta binafsi mle zaidi ya theluthi wapo mle. Tumewaingiza sekta binafsi makusudi, kwa sababu engine ya utekelezaji wa Dira 2050 ni private sector. Hata humu ndani hapa serikali tuipo pale, jamaa wa Daily News, nadhani Habari Leo, wengine wote ni private sector. Kwa hiyo bila private sector hatuendi popote hapa. Kwa hiyo tumeshakubaliana going forward private sector is everything. Lakini lazima tuwa empower pia. We make a lot of assumptions hapa kwamba tunayo sekta binafsi, lakini ni jukumu letu kama serikali vile vile kuijenga na kuiwezesha sekta binafsi. Kila siku nasema sekta binafsi ya Tanzania is almost 30 years younger than Kenyan. Wakati sisi tumeamua kuingia Azimio la Arusha mwaka 67, wenzetu waliendelea. Kwa hiyo sisi tukachukua likizo ya kujenga sekta binafsi kwa miaka 30, 1967 mpaka 1990s huko. Kwa hiyo sekta binafsi ya kwetu ya Tanzania inatakiwa ipewe jicho la pekee, iwezeshwe, ijengwe, ijengewe uwezo na yenyewe wa kimtaji na kimaarifa. Yote hii ni muhimu, na tunahitaji kuja na sera ya maendeleo ya sekta binafsi na hata sheria yake. Kwa hiyo wenzetu walioongea jana wapo sahihi, na mimi nimewasikiliza na mimi naunga mkono mawazo yao kabisa kabisa. Lazima tuweke mazingira ya sheria vizuri. Hatuwezi kutegemea tu nia njema. Sasa hizi Rais Samia ana nia njema. Sasa tunajuaje? Anaweza kaja tena huko mwingine akapatikana mcommunist au sio ambaye anaamini kwenye serikali mpaka kuuza bia. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira ya kisheria mazuri kabisa kwa sekta binafsi kuendelea kukua na kuchangia katika uchumi wetu. Sisi ambao tumeandika dira tunajua kwamba tukicheza na sekta binafsi hapa, hiyo document itabaki kuwa hadithi tamu. Na sisi hatutaki kuwa hadithi tamu, tunataka itekelezwe. Na hili ni jambo muhimu, ndio maana tumeunda pia hii timu yetu ya Mkumbi ambayo iangalie majambo haya kwa makini wa hali ya juu. LNG inaanza lini Balile? Mimi nimesema hapa. LNG tuna negotiate na wawekezaji watatu. Sio Equinor, Shell na wale jamaa zingine wa Indonesia, nimeshawasahau jina. Tumeshakubaliana, tulishafika mahala wakainisho ile mikataba. Lakini baadaye yapo maeneo ambayo tuliona kwamba hatujakubali. Sasa tumeshakubaliana mambo yote almost. Tumebakisha jambo moja tu. Ni mfumo gani wa sheria utakaotumika kwenye kusimamia jambo hili? Ndio wataalamu wetu wanaumiza vichwa hapo.
Wa kivukoni. Kivukoni sheria za Tanzania.
Ndio, sio sheria za wapi? Yaani sheria za Tanzania hizi hizi. Hii mradi tunazungumzia dola bilioni 42. Hatujawahi kuwa na mradi kama huu katika nchi hii. Ni mkubwa. Kwa hivyo hoja inakuja, ufiti ndani ya sheria za kawaida ama utengenezwe sheria yake. Hiyo bado wanajadili wataalamu. Tumewapa nafasi wataalamu wakuumize vichwa, sisi watatuletea kufanya maamuzi. Na miradi ndugu zangu hii mikubwa inachukua muda mrefu. Nilikuwa nasoma document juzi, kuna mradi nchi nadhani Uingereza umechukua kunegotiate miaka 20. Kwa sababu lazima upatie.
Na hunegotiate kwa ajili ya kizazi cha leo tu, ni vizazi vingi vijavyo. Kwa hiyo lazima upatie, wasije watu wakaenda kutafuta kaburi lako. Kwa hiyo msione tumechukua muda mrefu, kwa sababu mradi wenyewe ni muhimu, ni mkubwa, una maslahi kwa vizazi zaidi ya viwili vinavyokuja huko mbele. So you must get it correct. Na wenyewe kule, kwa sababu wanakuja kuweka mahela yao mengi, hawezi kukubali kwenda kirahisi. Lazima mapambano yafanyike makali ya kiakili, ili sasa tukishakubaliana pande zote zifaidike, wawekezaji wafaidike na sisi wenye rasilimali tufaidike. Win-win situation. That is what we are looking for. Na sisi tumeamka, hatutaki kuweka mikataba ya kutunyonya. Tunataka mikataba ambayo nchi ifaidike, tuweze kutekeleza majambo yetu haya. Kwa hiyo mradi utakwenda kuanza huu. Hiyo swala la regressive system niliyosema, nadhani sasa hivi sheria yetu ya ile conscionable negotiating terms ndio inachokitaka. Share za serikali, they will never depreciate, they will be appreciating. Kwa hiyo hiyo walioweka kwa mfano 16% ni the very minimum. We can go on and on and on. Na tayari TR nayo mikataba ambayo tayari tumeshafika share, tupo mbali sana, more than 16%. Kwa don't worry, hilo ni lipo ndani ya share zetu already, na tutalizingatia hivyo. Lengo ni kwamba rasilimali hizi ambazo Mungu ameziweka Tanzania, sio nchi nyingine, Watanzania wafaidike nazo. Nchi yetu tuzitumie kuondokana na umaskini, Watanzania waweze kupata neema, wapate ustawi, tukuze uchumi, watu wapate fedha hapa. Hilo ndio jambo kubwa tunataka kuliona linatokea. Otherwise, kwa mara nyingine tena, ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kutukubalia kuhudhuria hapa, na tunaamini ujumbe ambao tumeutoa hapa kwa niaba ya serikali mtaupeleka mahala husika. Tunawatakia kila la heri, tunaomba muendelee kuripoti vizuri, endelee kuhakikisha kwamba nchi yetu inafanya uchaguzi huu kwa amani, kwa uhuru wa kidemokrasia, na muhamasishe wananchi wajitokeze kwa wingi, wakatumia nafasi yao, wakapige kura kuchagua rais, wabunge na madiwani. Na mimi niombee vile vile niwepo. Sasa nyinyi mna gani bana? Asanteni, Mungu awabariki.